Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam sasa tuelekee mkoani Arusha ambapo mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo amekabidhi shilingi milioni 23 kwa familia tatu za watoto wa shule ya msingi ya Lucky Vicent walionusurika katika ajali ya gari mwezi Mei mwaka huu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, Gambo amesema fedha hizo zinatokana na michango ya wananchi ikiwa ni pole baada ya ajali. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Watoto watatu wa shule la Lucky Vicent walionusurika katika ajali ya gari mwezi Mei mwaka huu wakiwa na wazazi wao kupokea sehemu ya michango ya wananchi wakati wa ajali.
7,750,000 kama sehemu ya fedha za mwisho kabisa ambazo zilibaki kutokana na michango.
Akikabidhi fedha hizo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali imeamua kuwakabidhi fedha hizo wazazi hao bila masharti.
Kwa niaba ya mkoa wa Arusha tuwapatie nyinyi kama wazazi. Sasa nyinyi wenyewe mtaangalia ni busara gani ya kutumia. Kama mtatumia kiendelee kuwasaidia kuwauguza watoto wetu, hiyo ni kazi yenu. Kama mtaamua kuitumia kuingiza kwenye mfuko wa elimu kwa ajili ya watoto wetu, hiyo pia ni kazi yenu. Tulibakiwa na kiasi cha fedha cha milioni 23,273,885, na tumeamua kuigawanya kwa tatu kiasi hicho ambacho leo kila familia itapata 7,750,000.
Wazazi wa watoto hao wameishukuru serikali kwa fedha hizo na pia wameomba uwezekano watoto wao kufanya mitihani ya darasa la saba mwaka huu.
Watoto tuwasaidieje ili waweze aidha kuingia na kufanya mtihani kwa kuhakikisha kwamba wataperform kwa kiwango stahiki.
Pia naishukuru sana serikali yetu ya Tanzania, nawashukuru sana Wamarekani.
Naishukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuwa wamekuwa nasi bega kwa bega.
Akijibu hoja hiyo, mkuu wa mkoa amesema swala hilo linawezekana.
Nataka niwahakikishie tu kama wazazi wenyewe wako tayari na watoto wako tayari na sisi kama serikali pia tuko tayari. Tutawasiliana na shule, na bahati nzuri hata leo pia waziri wa elimu tulikuwa naye Profesa Ndalichako, na akatuhakikishia kwamba hilo jambo linawezekana kama nyinyi wenyewe wazazi mtakuwa mmeridhika, na tutampa jukumu ile afisa elimu mkoa.
Pia ameahidi kuwatafuta wataalamu wa saikolojia ambao watawasaidia kuwajenga watoto hao. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Kutoka mkoani Arusha turejee jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa